Na watu wanaojifunza wako tofauti na wasiojifunza. Watu wenye kusoma siku zote wanabadilika, na hapo ndipo ambapo elimu imekusaidia. Na hiyo elimu uliyosoma inaambiwa al-ilmu nafi'. Lakini ukijiona unasoma ni mwingi wa kuhudhuria madarasa, mwingi wa kuhudhuria semina, unapenda sana misafara ya kidawa, lakini maisha yako hayajabadilika, kuna tabia za hovyo hovyo bado unasemwa nazo, uko nyuma katika mambo mengi ya msingi, tena wewe na familia yako na watu waliokuzunguka. Ukiwa katika hali kama hiyo, kuna tatizo hapo. Elimu ni ile ambayo inakubadilisha. Hata ukikaa mwenyewe kufanya tathmini ulipokuwa kabla hujaijua da'wa salafia, pengine miaka 5 au 10, na sasa ukijihesabu mwenyewe unayahisi kuna mabadiliko, na hata wenzako wanakuambia huyu hakuwa hivi bwana, tumhimidi Allah, kiumbe hichi leo kiko hivi, chatulia msikitini hapa akasikiza darsa. Hiyo ndio faida ya elimu. Lakini watu wengi wamekosa sifa hii. Kuna watu walikuwa mwanzo kuipokea da'wa salafia katika sehemu mbalimbali. Mwanzo wa da'wa watu hawajaelewa, watu wamelala na uhizbia wao huko, wao wakaifahamu da'wa mapema. Lakini wallahi kuna baadhi yao wameshaachwa sasa hivi kiilmu na kimapambano ya kidini, wameachwa. Wao wamebakiwa ni wazee wa historia, kwa maana wanaenziwa kwa ile historia yao. Hii sio tabia nzuri, tubadilikeni.